Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tutayafupisha na yasiharibu madhumuni tutakayokuzungumza. Nikipewa hiki chombo cha kupaza sauti, bila shaka kuna wengi wanaofahamu ni kwa sababu nyingi, si sababu moja za kutufanya na sisi twastahiki kushirikiana na ndugu zetu hapa Tanzania. Kiujamaa, kitangamano, alhamdulillah, nimeingia Tanzania, kiingia tu nimeingia porini kama anavyoingia simba, akashika akaeleta watoto watatu. Kwa ajili hiyo, kwa haki ya watoto watatu wale, ninayo haki na mimi kuhesabiwa kwamba ni mmoja katika nyinyi, tukiangalia kiujamaa. Mbali wajukuu, nikiomba Mola awaweke, sidhani kwamba watapungua 15 au zaidi. Nikizungumza kama nilobahatika kutokana na mufti wetu huyu kuniambia wewe rasmi ni mshawiri wangu, na nikapewa hati kuwa mimi ni mshawiri wake. Kwa ajili hiyo nikizungumza kama mshawiri wake pia nina haki. Si tu tukiawata yote hayo, nikizungumza kama ndugu Muislamu, uwe wewe ni mustashar, ni mshawiri, ni mkwewa, ni maadamu ni ndugu Muislamu, tena undugu wa mama na baba aliotamka Mola, innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu kwa mama na baba, hakuna na ikhwanu. Pana tofauti baina ikhwa na ikhwanu. Hakutuambia innamal mu'minuna ikhwanu, ingekuwa ni ndugu tu pengine kwa ujomba, kwa mama, lakini ikhwa, mama na baba, hilo limenyang'anywa au limemaliza yote ya kutusababisha na sisi kuzungumza hapa. Kwanza natuma salamu kwa al-ikhwa fi Lubnan, al-ikhwa fi Lubnan, Beirut, biwasitati السيد وسيم وبواسطة المهندس السيد هيثم القبرصلي، كلفوني ببناء هذه المشاريع. Ndugu zetu wa Lubnani wakiongozwa na Wasim na Almuhandis Haitham, shukrani ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na wanadamu, man la yashkuri nasa la yashkuru Allah. Nikizungumza haya nina hakika watayapata na watahakikisha kwamba almashari' allati usnidat ilayya qad nufidhat tanfidha kamila, muradi walionipa nimeutekeleza. Walaisa huna fahasb, si hapa tu, Kenya tumewajengea misikiti na hapa ndio tuanza, na nina hakika zitafuatia kazi nyingi za kujenga misikiti yao na kufukua visima vyao. Nikirudi katika kutoa shukurani zetu, ni mshawara na dua tulikizipata kwa Samahat al-Mufti wakati tukimwambia tumekuja, ingawa siku zote twaja, lakini tumekuja na miradi kama hii, akaibariki. Ikaanza hii miradi.
Pakaanza hapa. Tunaye ndugu yetu ambaye kwamba alijitolea akaendelea na sisi akaanza hii kazi, ndugu yetu Hassan. Sisi uko wapi? Wapi mwaliko Hassan? Huyu ni mmoja tulipoanza hapa alisimama na sisi kama mjengaji. Akafuatia ndugu yetu Sheikh Mahmud ambaye kwamba siwezi kumwambia simama, heshima ya cheo alionacho Sheikh Tariqa, nimwambie simama watu wakuone, lakini watu wote inshallah wamemuona. Na yeye tumeendelea naye mpaka sasa, tuendelea. Tukitowafahamisha kama haya huwa ni sampuli ya makosa. Wewe uko na nani? Tumejenga hapa mahali. Wenye ardhi kwa hakika mpaka sasa hawajaniruhusu niwataje majina yao, pengine ni katika wale intubdu sadaqati fa ni'ma hiya au tukhfuha. Pengine ungeweza kuniambia Sharifu, haikuwa na haja kututaja sisi, lakini wamenipa hii ardhi. Ardhi hii ina eka 25, na ulimwengu wa sasa mahala kama huku, maisha tunayoishi, mtu akupe bure hizi eka 25, Sharifu, fanya unachokitaka, si jambo rahisi. Eka 25 mtaziona mkitoka nje vigingi vile vimetiwa mpaka mwisho, na huku na huku na huku. Ardhi hii ina dharura ingie katika neno alilolishiria huyu mjukuu wangu. Kimwambia simama ni sawa sawa, naweza kumwambia simama usisimame. Sheikh Bahsan alipotueleza maana au neno la Mola la iqra, soma, taalimi, taqwa. Ardhi hii azimio letu tutaka ingie kwa kadiri itakavyokuwezekana maana yaliyokusanywa na iqra. Mola wetu alimwambia mtume wetu iqra, soma. Na hapa tuna wanafunzi wengi wanaelewa lugha, hata wasiokuwa wanafunzi wanaelewa lugha. Ukiambiwa soma, una haki ya kuuliza nisome nini? Sababu hii ni fiili yataka mafulu kwa uliofungamana na nahwu. Ima ilikuwa mtume aambiwe iqra hadha alkitab, soma hiki chuo, au iqra hadha alilma, elimu hii isome, au iqra hadha alhadith, soma hadithi hii, au iqra kadha kadha kadha, soma kitu fulani. Lakini alimwambia mtume wetu Muhammad iqra, na si msomaji mtume wetu wakati huo alikuwa yeye. Jibril akambana, utasoma iqra, maana biqari, sijui kusoma mimi, some nini? Akamwambia iqra bismi rabbik, cha kwanza soma kwa jina la Mola wako. Hakumwambia soma fiqhi, soma nahwu, soma jiografia, soma lugha, soma. Hakumwambia, alimwambia soma kwa jina la Mola wako. Iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Kwa ajili hiyo Muislamu amelazimika asome kwa jina la Mola wake. Jiografia, sijui elimu ya bahari, ukulima, sarmala. Nadhani mwaelewa sarmala, eh? Yani ni mtu aliyojitolea, fakana yasiru maa Allah, sara maa Allah. Soma usarmala, soma bomba, soma umeme, soma hizi zote ni elimu ambazo Muislamu ni wajibu azipate. Sasa elimu hizi ni kama vyakula. Mtoto ukimzaa leo huwezi kumpa muhogo au lile fupa la nyama. Mtoto ukimzaa leo hunyonya kwa mama yake. Na tukizisema hizi elimu zina aulawia, zina ubora, na hatutofautiani sisi Waislamu kwa jumla. Elimu iliyokuwa bora awal, Wa awwal wajibin ala al-insani ma'rifatu lillahi biistiqani. Elimu ya kwanza ni kumjua Mola. Hili hatutofautiani sote, hakuna elimu ya kwanza isipokuwa ni elimu ya dini. Kama vile mtoto akizaliwa, chakula cha kwanza ni maziwa. Atakuja kidogo kidogo, ye mwenyewe lile fupa la nyama atalishika kwa mkono wake na muhogo. Mola amwambia mtume wetu ikra, soma. Maana yake soma chochote. Hii ardhi yataka iwe ni katika kusoma. Kitu cha kwanza tumesema ni dini, msikiti tayari. Kitu cha pili, eka 25 zafanya kazi, zaweza kuboreshwa. Elimu ya uboreshaji ni yetu sisi Waislamu. Elimu ya kuweka mabadiliko kama sura inavyolingania Samahatul Mufti, kila wakati tujibadilishe, tujibadilishe. Mola atuambia malakum la tarjuna lillahi waqara, mbona nyinyi hamutaraji heshima? Waqad khalaqakum atwara, Mola amewaumba mubadilike. Atwar, taur baada taur, taur baada, yani awamu baada awamu. Watu walikuwa wakikaa kwenye hema za ngozi. Sasa hata ukataka kukaa katika hema ya ngozi, serikali haitokubalia. Si wakati unaokuishi kwenye mahema ya ngozi tena. Sisi tuko karibu na kiyama, na tuliambiwa mtakapokuwaona wale tuliokiwaona wanyonge hawana hata viatu watembea, yatatawaluna fil bunyan, twajenga majumba makubwa. Ile sikutukanwa, ni kuonesha kutakuja mambo yatabadilika, mpaka waliokiishi katika mahema walikuwa wakitembea hata viatu hawana, wamejibadilisha sasa wana maghorofa. Sisi tunataka tuwe ni babu aula. Hapa tushatengeza maplani ya madrasa pamoja na mashule, mahala pa kulala watoto na mambo kadha wa kadha. Tusiteulishe sana. Nia yetu ni kutekeleza neno la iqra, soma. Tumesoma dini, msikiti huu. Soma, soma elimu, shule hii. Soma, soma mambo yaliyofungamana na dini, fiqhi, hadithi, saira ila akhirihi, madrasa hii. Teknia, teknolojia au hizi maabara haya tumeyaweka kwa kadri ya nafasi ya kuingia eka 5, tutaweza kufanya kitu gani? Tutakuwa tumechukua nafasi na sisi kutekeleza neno la Mola. Hiyo ndio azma yetu. Samahatul Mufti, sitokutawilishia, lakini hata niwaambie ndugu zangu, kwa ishara yako kama mustashari wako, misikiti popote iliyopo na hunu na mfano wa hunu ni lazima ziwe ni nyumba za amani, la dharara wala dhirara, usidhuru wala usidhurike. Hiyo ni moja katika kawaidi za fiqh, la dharara wala dhirara, usidhuru mtu wala wewe usidhurike. Kuna na kaida ya pili, adhararu yuzalu, madhara huondoshwa. Mungu asijalie, Mungu asijalie itakapokuwa huu msikiti huu uvunjwe, utavunjwa. Mungu asijalie. Lakini Samahatul Mufti, kazi hiyo iko mkononi mwako. Wakati tutakapokuona mtu ataka kujidhuru, ataka kudhuru watu, tutamwita kwamba hayo unayoyafanya ni madhara na madhuru watu, usifanye, na ukitofanya tutabomoa. Alianza Mtume kubomoa. Tusomeni alipokuwa akiishi na wanafiki ndani ya msikiti, akiishi na wanafiki na amewasubiria sana mpaka amedhikika. Siku hiyo akamwambia, hey, hey, toka hey, hey, toka hey, akawatoa wanafiki sijui wangapi msikitini, msikiti wake.
Toka, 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 wewe toka, kawatoa. Na Mtume hakuna mwenye subra kama Mtume, lakini afike kiwango mpaka kuwatoa watu, huwa amezee kuwa hana tena sabra. Waliotolewa wakasema ule msikiti hautufai, bora tujenge wetu sisi, tutakuwa tukiswali kule, tutaweza kuzungumza mazungumzo yetu, tutaweza kufanya mipango yetu. Na hawana mazungumzo wala mipango ila ni kudhuru dini. Juu ya hivyo wakaja kwa Mtume, ya Rasulullah, tumejenga msikiti bwana, tunataka uje tufungulie. Hii sunna kufungua msikiti toka kwa Mtume. Mtume akamwambia mimi nendao jihadi, lakini nikirudi nitawafungulia. Amerudi, hajafika uzuri Madina, Qur'ani yamwambia kuna watu wamefanya msikiti kuzengea madhara, walladhina takhadhu masjidan dhirara, mpaka mwisho zile aya, wa irsadan liman haraba Allah. Hawa wataka kutegea msikiti hunu, ni tegeo hili, wataka kutegea. Ikaendelea mpaka kumwambia la takum fihi abada, usiende, la masjidun usjida usisa ala taqwa ahaq, ule msikiti uliojengwa kwa kumwogopa Mungu, uliotia jiwe la msingi wewe Muhammad, ndio msikiti ule, usende kule kabisa. Wale jamaa wako ndani ya msikiti wangoja Mtume waje kufungua msikiti. Mwida onekana Mtume na maswahaba zake waja wametukua na makuti ya mitende wameyawasha moto, ukaja ukachomwa msikiti. Wale kuweko ndani wakashopoka kama mipaka miduzi ile kwa kukimbia. Tukitakacho ni kwamba Mtume kachoma msikiti haswa kwa sababu ni madhara. Adhararu yuzalu, hakuna dini ya midhara kabisa. Na pamoja na masikitiko, wameenea wataka kuleta madhara katika misikiti yetu, si hapa, si Kenya, si Uganda, eneo letu hili. Nikinena eneo letu sipendelei Tanzania, napendelea kwetu hapa Kenya, Uganda, hizi sehemu zetu hizi watu wamekuwa watumiwa, watie fujo tu, watie farikano tu, watie ugomvi tu katika dini. Kitu hiko hakuna. Hunu ni msikiti, tusema wazi, ni msikiti wa tariqa, ni msikiti wa ile ndia aloinena Mtume. Kuna mapote 73 yote yatakwenda motoni, ila pote moja tu ndio litaingia peponi. Alipoeleza Mayahudi walifarikana mapote 71 sijui 70 na ngapi, na wakaja Wanasara wakatofautiana sijui mapote mangapi, 72. Akatuambia na nyinyi mtatofautiana mapote 73, yote yatakwenda motoni illa firqatun wahida, ila pote moja tu. Masahaba akamuuliza ni pote gani ya Rasulullah? Akamwambia allati ana wa ashabi, lile pote langu mimi na masahaba zangu ndilo litakalo kuingia peponi, yatakao kubaki yote yatakwenda motoni. Sasa lake na masahaba zake ni lipi? Ni hili lililotangaa la Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna walioshika sunna ya Mtume, na jamaa ni ile ile jamaa ya Mtume, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Alama zao nini? Wapiga vilemba gani? Wavaa majoho gani? Wameweka bendeji gani? Hatuna kitu hiko sisi. Alama yetu ni ule mwendo wa Mtume. Mtume hakutukana watu. Ahli Sunna hawafai kutukana watu. Mtume hakuwakufurisha watu, hakumwambia yoyote kwamba wewe ni kafiri. Mtume bali katuhadharisha kwamba mwenye kumwambia ndugu yake kafiri wewe, basi lazima mmoja katika wawili awe ni kafiri. Ima yule uliyomwambia awe ni kafiri kweli, ikiwa si kafiri yule, ukafiri warudi kwako, utakuwa kafiri wewe. Haya watu wasikilie katika ukafiri mpaka kutukana maswahaba za Mtume, maswahaba ambao kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia radhiyallahu anhum wa radhu anhu, fulani wa motoni, Sayyidina Abubakar sijui nini, Sayyidatina Aisha sijui nini, watukana na maswahaba kama vitambara vya mkono. Ahli sunna hawana mwendo huu. Sasa wewe utawajua tu basi, kumbe si nyinyi. Haambiwi mtu ni wewe au ni wewe, ye mwenyewe mtu atajiita. Ahlu sunna wal jamaa hawaingii katika tofauti, na hapa hapatokuwa na tofauti. Tutapasimamia wenyewe, tutawaweka watu wanaotaka amani, wawaswalishe watu kwa vizuri, wawasomeshe kwa vizuri. Ikhtilafu zako hizo nenda nazo nje, usizilete hapa. Mtume hata kwamba wewe ni wabida hakumwambia mtu. Leo wewe ukifanya jambo dogo tu, kafiri, mushrik, mtu wa bid'a. Mtume hakuwa na mwendo huo. Huwezi kuwa ni ahli sunna. Sitazidisha, lakini Samahat al-Mufti nimekuja na ilikuwa nisije kwa hakika kwa hali. Yani kama maraja al-bahraini bainahuma barzakh, ukia wewe mpaka Lunga Lunga kote huku ni corona, ukiingia Horohoro mpaka huku hakuna corona kabisa. Hii ndio hali tunayoishi kwetu. Hata wenyewe wale wa Kenya tukifika mpakani watuambia sisi bwana, mambo yetu ni ajabu. Hapa kuna corona, huko mnakokwenda hakuna corona. Hii ni vipi mambo haya eh? Hapa kwa hapa tu, huku iko huku haiko. Imewashika ilowashika, imewaangusha ilowaangusha. Hatuna ruhusa kupanana hata mkono, hata kusalimiana. Mpaka sasa ile amri ya Kenya mimi bado imenambato, sione mtu yoyote anataka kunipa mkono kamba la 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 la, mambo yetu ya Kenya. Ukitovaa barakoa kwetu kwa uchache utatozwa 20,000 za Kenya. Huku hatujamuona hata mmoja hapa aliyovaa barakoa. Nikasema hili langu sitalitoa, maanake ninalo hapa sitalitoa. Hivi ya mimi tu nitakuwa ndiye mwenye corona? Lakini alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, hali yetu mzima tumejikokota kutekeleza undugu na kuja kuonana na nyinyi na kuambia haya tumetekeleza kazi na bado kuna kazi. Hao jamaa, hao masahibu zangu wako Nigeria, wako Ghana, wako kila mahala. Na wakati kila tukimaliza miradi insha Allah taala, wao watatupa miradi. Miradi ile ni nafuu yetu, si visima, si misikiti. Kwa machache haya tuwe ni pamoja, na sababu kuifanyia sheshegi sana hii hafla, maana ilichelewa kidogo kutekelezwa. Hawakujua mambo yaliokuwa mivua ilionyesha, tukawa hatuwezi kujenga. Lakini sasa tukilifanya hili na tukawa pekee ya sura, wataamini. Kwa ajili hiyo naipeleka microphone, kipazaji sauti kwa shekhe wa mkoa. Ndio sikukosea eh? Nafasi ni yake, pamoja na kumkaribisha Samahatul Mufti, pamoja na kumkurubisha Samahatul Mufti, atupe taaliki yake, na huku akijitayarisha kumkurubisha Samahatul Mufti, tukimuomba Mwenyezi Mungu atupe.